Rais wa China Xi ataka kuimarisha jeshi kwenye mkutano wa China. Biden achukua hatua kimkakati kutathmini uhusiano wake na Saudi Arabia. Na Papa ahimiza mabadiliko ya UN baada ya vita Ukraine na COVID-19. Habari kamili. Kiev. Maafisa wanaoegemea Kremlin hii leo wameilaumu Ukraine kuhusika na shambulio la roketi lililoipiga ofisi ya meya katika mji muhimu wa Ukraine unaodhibitiwa na wanaotaka kujitenga wakati vita vya Urusi vikikaribia miezi 8. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine wamesema maroketi ya Urusi yalipiga mji wa upande mwingine kutokea kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia na kujeruhi watu sita. Mashambulizi hayo kwa upande zote yamefanyika wakati Urusi imeshindwa kushikilia maeneo iliyoyadhibiti katika muda wa karibu wiki 7 tangu vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoanza mashambulizi yake ya kusini. Wiki iliyopita, katika hatua ya kulipa kisasi, Urusi ilianzisha kile ilichoamini kuwa mashambulizi yake makubwa zaidi yaliyoratibiwa ya anga na makombora dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wake mwezi Februari. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amesema upo umuhimu mkubwa kwa sasa kufanyia mabadiliko Umoja wa Mataifa na hasa baada ya janga la Uviko 19 na vita nchini Ukraine. Hayo yapo katika muhtasari wa kitabu chake kilichochapishwa hii leo. Kiongozi huyo amesema uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine Februari mwaka huu umedhihirisha haja ya kuhakikisha kuwa muundo wa sasa wa ushirikiano wa kimataifa na hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa unapata njia nyepesi na zenye ufanisi za kutatua mizozo. Papa Francis aidha amekosoa suala la kukosekana kwa usawa katika mgawanyo wa chanjo akiufananisha na sheria ya mwenye nguvu kutawala dhidi ya mshikamano. Papa Francis mwenye umri wa miaka 85 ameshauri